Mtazamaji wa TBC1 katika kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, hapa studio na mwenyekiti mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Dr. Fatma Mrisho, ambaye atazungumzia tu kuhusiana na baadhi ya mambo muhimu ya siku hii. Bibi Fatma, karibu katika studio zetu za TBC1.
Asante sana.
Kwanza katika hii siku ya maadhimisho, safari hii tumearifiwa kuwa itaadhimishwa tofauti na vile ambavyo imezoeleka.
Ni kweli ilikuwa imepangwa ifanyike Singida, lakini kilichonileta hapa ni kutoa taarifa kwamba serikali imesitisha maadhimisho yale Singida. Badala yake fedha zile ambazo zingekuwa zitumike kwa maadhimisho zitatumika kwa kununua dawa za virusi vya ukimwi za kudhibiti maambukizi ya ukimwi na vile vile vitendanishi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo nimeona wananchi waifahamu, lakini bado wito uko pale pale kwamba watumie huduma zilizopo. Elimu itaendelea kutolewa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi kama ilivyo kawaida, lakini hakutokuwa na yale maadhimisho na maandamano na maonyesho ambayo yalikuwa yamepangwa awali.
Kwa hiyo fedha zitatumika katika kununulia dawa za kuzisambaza mahospitalini.
Sawa sawa, pamoja na vitendanishi.
Mna utaratibu gani ambao mtahakikisha yule Mtanzania ambaye labda yuko nyumbani anapata huduma hii?
Kubwa ambalo linafanyika ni kuendelea kutoa taarifa kama ilivyo kawaida na kuendelea kushawishi wananchi na hasa vijana kwanza kwenda kwenye huduma zilizopo kuweza kupima, na baada ya kusha kupima wanapokutikana wana maambukizi ya virusi vya ukimwi kuanza kutumia dawa kama inavyoelekezwa, na kutumia, sio kutumia dawa tu, lakini kutumia dawa kwa muda wote wa maisha yake mpaka mwisho.
Lakini takwimu za maambukizi haya ya virusi vya ukimwi hivi sasa yakoje? Labda yameongezeka ama yamepungua zaidi?
Maambukizi yamepungua kwa kiwango wastani. Kwenye 2003 2004 maambukizi yalikuwa 7.1%, wakati wote wanawake wana maambukizi zaidi kuliko wanaume. Na ilipofika 2011 na 12, ambayo ndiyo takwimu zetu za mwisho, ilionekana maambukizi yamepungua mpaka yamefikia 5.1%. Maambukizi mapya yalikuwa kwenye 140,000 kwa mwaka. Sasa hivi hiyo ni 2009. Sasa hivi ilipofika 2014 yako kwenye wastani wa 70,000, 70,000, 72 kwa kukisia. Kwa hiyo maambukizi yamepungua, ijapokuwa bado maambukizi ni makubwa kwenye makundi tunayaita makundi maalumu. Makundi maalumu ambayo ni watu wanaouza ngono na wanaonunua, kwa maana hiyo, watu ambao wanajidunga sindano za dawa za kulevya na wanaume ambao wanafanya mapenzi na jinsi moja, watu ambao wako kwenye maeneo ambayo kuna machimbo ya madini, kwenye mialo, kwenye mauzo ya samaki, na vile vile watu wanaokwenda masafa marefu na kukaa njiani na kuwa na mahusiano na watu wengi katika safari zao. Hayo ndio makundi ambayo bado ni hatarishi, na yote yanaongozwa vile vile na vijana. Vijana hasa wasichana. Maambukizi kwa wastani umri wa miaka 15 mpaka 24 ni wastani wa 2%. Lakini ukiangalia yanaongezeka upesi sana baada ya miaka 19 mpaka 24, yanaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo maambukizi kwa vijana bado tunaona ni hatarishi na ni kundi ambalo ni kubwa sana hapa Tanzania na nchi ambazo zinaendelea.
Kubwa.
Kwa hiyo bado tutaendelea kutoa elimu kupitia sekta ya elimu, kupitia viongozi wa dini, kupitia viongozi wa siasa na kupitia kwenye huduma zetu za kawaida.
Kauli mbiu ya safari hii inasemaje?
Kuhakikisha kwamba tunafikia 0-3, ambayo sufuri ya kwanza maambukizi mapya kufikia 0 ifikapo 2030, kuhakikisha kwamba vifo vitokanavyo na ukimwi vinapungua mpaka kufikia 0 na kwamba unyanyapaa na ubaguzi unafikia 0. Lakini kabla hatujafikia 2030, Nchi zote za ulimwengu zimekubaliana kwamba tuwe na malengo ya muda wa kati ambayo ni 2020. Na 2020 malengo ni kwamba 90% ya Watanzania na watu wa ulimwengu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wao wanajua hali yao. Vile vile 90% ya wale ambao wanajijua kwamba wanaishi na virusi vya ukimwi wao wameanzishwa dawa. Na mwisho wale ambao wameanzishwa dawa watumie kwa maisha yao yote kwa wakati wote na kuhakikisha kwamba kiwango cha virusi katika mwili kinapungua mpaka kiwango cha chini kabisa kinachowezekana kwa teknolojia ya ilivyo sasa hivi.
Na swala la mwisho tu, katika hiyo kauli mbiu yenu ambayo amesema kufikia malengo yake, na hii taarifa ambayo Mheshimiwa Rais amesema kuhusiana na kufuta haya makongamano ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani na dawa ziende kwa walengwa, unaizungumziaje?
Walengwa.
Na nyinyi mmeipokeaje?
Tumeipokea sawa sawa kabisa. Tunaona ni agizo ambalo ni sahihi na tumeanza kulifanyia kazi mara moja tulipolipokea. Kwa hiyo mkoa tayari unafahamu hivyo, na hii ni nafasi nzuri ya kuweza kuambia wananchi vile vile. Kuna watu ambao tayari walishatangulia, baadhi ya wahisani tayari wako kule, lakini na wao vile vile wamesha taarifa siku hizi, bahati nzuri inaweza kuwafikia kwa teknolojia nyepesi.
Teknolojia,
Kwa hiyo wale ambao, kuna watu wengine ambao wamerudi njiani tayari, kuna watu ambao wamefika kule wanageuza, na kama mnavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tayari alishafungua
uzinduzi.
uzinduzi, alishazindua maadhimisho, lakini hata na yeye taarifa ameipata kama tulivyoipata sie, na ameipokea vizuri tu. Kwa hiyo tunajipanga kufanya U-turn tuseme.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu za TBC1, na natumai mwananchi ambaye unaangalia televisheni ya taifa hivi sasa umepata taarifa hiyo kuhusiana na Rais kutoa tamko la kufuta maadhimisho ya siku ya ukimwi, badala yake zile gharama za kufanya maadhimisho hayo zinunuliwe dawa kwa ajili ya walengwa kuhusiana na maradhi hayo.